Wa fi saumi tazhidun fi dunya wa shahawatiha, na pia vile vile katika ibada ya saumu kuna ile kuvipa nyongo vitu vya dunia, kuipa nyongo dunia ndani yake, na pia na yale ambayo yanapatikana katika ulimwengu katika mambo ya shahawati. Tayib, chakula umekiacha, chakula chako kizuri, si kusema kwamba umekosa uwezo wa kula, uwezo wa kula unao, chakula chako kizuri umekiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinywaji chako kizuri umekiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yako mazuri ambayo labda ilikuwa kwako ni halali kuyafanya mchana wako, lakini umeacha kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa targhibun fil akhirah, na pia vile vile katika saumu kuna mtu anapata targhibun fil akhirah, bimaana mtu anakuwa na ile raghba, utashi wa akhira. Wa fihi ba'ithun ala al-atfi ala al-masakini wa ihsasun bialamihim, na pia vile vile katika ibada ya saumu ndani yake kuna jambo ambalo linakupelekea wewe kuwa na huruma kwa masikini, kwa wale ambao wako na hali ya chini. Ibada ya saumu inakupelekea wewe kuwa na nini? Kuwa na huruma kwa wale ambao wapo na hali za chini. Wa ihsasun bialamihim, na pia na wewe kuhisi maumivu ambayo wanayoyahisi hao katika siku za kawaida. Wale ambao kupata kwao chakula ni shida, wale watu ambao kupata chakula akipata leo anarudi kupata kesho mara moja tu. Katika hiyo hali utaijuaje hii hali? Kupitia ibada ya saumu ndio utaona ya kwamba hawa kweli wanapata shida. Ukiwa kama haujapitia katika hali kama hiyo, mtu anaweza ukaona kama njaa ni kitu cha kawaida, unaweza ukaona kama njaa ni kitu cha kawaida kabisa, lakini kupitia ibada ya saumu unapitia kujifunza kuona ya kwamba kumbe hawa watu wanateseka. Maana kuna watu saumu inawapiga kweli kweli. Mtu inafika ile jua linazama, ametaabika, ametepeta ametepeta kweli kweli. Wengine wanakaa wanalala nini, wanasinzia muda wote, mtu amekaa ametepeta kabisa, amekuwa mpole. Lakini tujitahidi kuwa na nashati katika saumu zetu, sio mtu nakuwa dhaifu dhaifu. Ile ni ibada ambayo tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio sasa kwenye ibada ya saumu sasa mtu unajiregeza, unaregea, yaani unakutana mtu na barabarani anatembea mikono ikazi iko hivi iko hivi. Sasa huyu vipi huyu? Yaani unashindwa kuelewa huyu vipi? Yaani mtu ndo anajiachia kabisa, yani anatepeta kabisa. Wengine kifika baada dhuhuri wanalala misikitini mpaka saa 12 wako wanalala msikitini. Shahada. Huko kwenye saumu unaendelea shughuli zako, unatumika, unaendelea na harakati zako kama kawaida vizuri tu bila matatizo. Sio sa mtu unafika unajitupilia tai. Sasa wewe uko na katika hali kama hiyo, je, wale ambao wanapata chakula mara moja kwa siku wapo katika hali gani? Kwa hiyo ibada ya saumu wewe pia vile vile inakufanya wewe upate ihsasun bialami almasakin, uweze kuhisi maumivu ya wale maskini ambao wana hali ngumu ya kimaisha, uweze kuhisi maumivu yao. Na wewe kuhisi maumivu yao kutakufanya wewe kuwa na huruma na upole kwao, kuupata moyo wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuwasaidia. Hiyo ni faida pia vile vile katika ibada ya saum. Lima yadhuquhu saimu min alami aljui wal atash, kutokana na yale ambayo anayahisi mwenye kufunga katika maumivu ya njaa na kiwi kikali. Lianna sauma fi shar'i, kwa sababu saumu katika sheria huwa al-imsaku biniyatin, ni mtu kujiziwia kwa nia, an ashiyain makhsusatin, katika mambo ambayo ni makhsus, min aklin wa shurbin wa jima'in wa ghairi dhalika mimma warada bihi shar'u, katika kula, kunywa na jimaa, tendo la ndoa, na katika mengine ambayo sheria imekuja kuonyesha mtu kujiziwia nayo kwa wakati wa saumu.
Wayatbau dhalika alimsaku ani rafathi walfusuq, na pia vile vile inafuatwa hilo jambo ambalo linafata hapo ni mtu kujiziwia na mambo mabaya, mambo maovu ambayo mtu anayafanya, sijui kusengenya watu, sijui kutukana, sijui maneno mabaya nini na kadhalika. Hayo yote mtu anajiziwia katika saumu yake.